Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 na kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 12. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 na Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Tushirikishane juu ya kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu. Hapo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwa kuwapa na huwapa thawabu wale wamtafutao. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12.
Sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile alichokiweka amana kwake hata siku ile.
Hatumwamini Mungu kwa sababu tu anajibu mahitaji yetu. Namna ya Mungu anavyojibu mahitaji yetu haitufanyi sisi au haiwi sababu ya msingi ya sisi kumwamini Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa nisikilize unielewe vizuri. Katika swala la kumpendeza Mungu katika kumwamini halitokani na matokeo ya Mungu anayoyafanya kwenye maisha yetu. Lakini kumwamini kwetu Mungu kunapelekewa na ile hali ya kujua ya kwamba Mungu ni Mungu wa hali zote. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa hali zote, sisi tunahitaji kuwa waaminifu kwa Mungu na kumwamini. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani tusimwamini Mungu kwa sababu tunapoomba anajibu. Maana yake nini? Tusimwamini Mungu kwa vile tunavyohitaji. Tusimwamini Mungu kwa vile tunavyotaka sisi. Tusimwamini Mungu kwa vile tunavyoona. Lakini tumwamini Mungu kama alivyo yeye mwenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. Kama tunavyotaka kwa maana ipi? Kwamba kuna namna ambavyo sisi tunaweza tukataka kumwamini Mungu kulingana na haja za mioyo yetu. Tunaweza tukamwamini Mungu kulingana na mitazamo yetu. Tunaweza tukamwamini Mungu tukamwona Mungu kulingana na mitazamo yetu. Lakini kimsingi, ili Mungu aweze kuwa pamoja na sisi na tuone matokeo mazuri katika maisha yetu, ni kumwamini Mungu kama yeye mwenyewe alivyo, si kwa sababu anajibu tunapoomba ndio tumwamini. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tunapomwamini Mungu kwa sababu anajibu mahitaji yetu, inatupelekea kutokumwamini kama alivyo. Inatupelekea kumwamini Mungu, kutokumwamini Mungu kama yeye mwenyewe alivyo na kazi zake. Tutaweza kuishia tu kumwamini kwa sababu tunapoomba anajibu. Na ukijaribu kuangalia utaona kwamba katika ulimwengu huu watu wana imani tofauti tofauti, na katika hizo imani zao tofauti wanamuomba nani?
Wanaomba miungu lakini wanataja Mungu. Sasa sisi tunapaswa tumwamini Mungu kama jinsi yeye mwenyewe alivyo katika asili yake na katika kazi zake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitendo cha Mungu kujibu haja ya moyo wangu hakinifanyi mimi kuwa na msingi ulio imara wa kumwamini Mungu kama alivyo, ila nitamwamini kwa sababu anajibu nini? Mahitaji yangu. Lakini nikimwamini kama yeye alivyo, nikimwamini kama yeye alivyo, nitakuwa mwaminifu, nitatembea katika mapenzi yake, na mimi nitakuwa sehemu ya kutimiza yale mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunamwamini Mungu kama alivyo kwa sababu Mungu ni wa mazingira yote, Mungu ni wa kila mahali, Mungu ni wa hali zote. Kwa hivyo ukipita katika hali ngumu, bado Mungu yupo. Ukipita kwenye wakati mgumu wenye majaribu, bado yupo. Ukipita kwenye wakati wa amani, wakati wa furaha, bado yupo. Mungu si wa furaha tu, wala Mungu hakai kwenye mazingira ya furaha tu. Hata unapokuwa na wakati wa taabu, bado yeye yupo.
Amen.
Sasa kuna mahali tunafeli pale tunapomwamini Mungu kwa sababu anatujibu. Tunapopita kwenye magumu hatuwezi kumwamini. Lakini tukifika kwenye furaha na kwenye amani tunaweza tukamwamini kwamba yupo na anaweza kutusaidia. Sasa hiyo itatupeleka mbali sana kuachana na Mungu kama alivyo. Itatupelekea katika namna fulani ambayo tutaishi bila hofu ya Mungu. Tutaishi bila uaminifu kwa Mungu. Tutaishi bila kumwogopa Mungu. Tutaishi tu kwa sababu tunapoomba anatujibu. Haujawahi kusikia hata watu wenye dhambi wanasema Mungu amenisikia kilio changu. Kwa hiyo ni mwenye dhambi lakini anakiri, anasema nimemuomba Mungu amenisikia. Ama hujawahi kusikia mtu anasema Bwana, niliiba lakini Mungu alinisikia dua yangu. Nilienda nikaiba sijakamatwa. Mwingine anasema Mungu amenisikia dua yangu, nilienda kuloga lakini sijadhurika. Sasa watu wa Mungu tunaomjua Mungu hatumuamini kwa sababu anatujibu. Tunamwamini kwa sababu Mungu ni Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu ni Mungu muumbaji, kwa sababu Mungu ni Mungu wa hali zote. Tunapopita kwenye magumu tunamwamini yupo pamoja na sisi. Tunaweza tukajifunza kwa Daudi pia, lakini tunaweza tukajifunza kwa Ayubu pia, lakini tunaweza tukajifunza hata kwa Elisha pia, tunaweza kujifunza hata kwa Eliya. Wamepita katika nyakati ngumu za kutisha, lakini bado walimwamini Mungu.
Amen.
Na siri nyingine iliyopo katika kumwamini Mungu katika mazingira na katika hali zote ni kumwamini Mungu na kuchukua hatua katika jambo husika. Kwa maana ipi? Usimwamini Mungu na kwenda kulala katika kile unachotaka Mungu atokee. Lazima umwamini na ufanye hatua. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu wa hali zote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usimwamini Mungu wakati wa furaha. Usimwamini Mungu wakati wa baraka. Muamini Mungu hata wakati wa mapito yako.
Maana kwenye mapito yako huenda Mungu anataka kupandisha daraja jingine.
Amen.
Huenda kwenye mapito hayo kuna mtihani Mungu amekupa, anataka akupime. Unastahimili vipi? Pengine wakati wa hayo majaribu kuna namna Mungu anataka aone wewe una ustahimilivu kiasi gani katika kumwamini. Anataka aone una kiwango gani katika kumjua yeye. Na Mungu anatutaka tuwe waaminifu. Jamani, amina.
Amen.
Unajua iko hivi kikanuni. Kile unachoishi, kile unachotenda, kile unachokiamini ndicho kinachoonyesha nani unayemwamini. Kile unachoishi, kile unachotenda, kile unachosema ndicho kinachofunua undani wako ni nani unayemwamini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu tunaweza tukasema tunamwamini Mungu, lakini maisha yetu yakawa tofauti na kile tunachokisema. Lakini kile tunachosema ndicho kinachofunua nani tunamwamini kwenye maisha yetu. Je, tunamwamini Mungu ama tunaamini miungu? Vile tunavyotenda ndivyo inavyoonyesha nani tunayemwamini. Kwa hivyo, na vile tunavyosema inatuonyesha nani tunamwamini. Maisha yetu ya kila siku, namna tunavyojitoa, tunavyojituma kwa Mungu, mambo tunayoyafanya kwenye maisha yetu ya kila siku ndiyo yanatuonyesha ni nani tunayemwamini. Tunamwamini Mungu au tunamwamini Mungu? Kwa sababu iko hivi, tunaweza tukaishi maisha ya taabu na maisha ya mateso kwa sababu vile tunavyoishi na vile tunavyosema sivyo tunavyoamini. Kwa hivyo vile tunaamini ni vitu vingine na vile tunavyoishi ni vitu vingine. Mungu atusaidie sana. So tunaweza tukawa na mfumo wa aina fulani ya maisha, halafu tukasema tunamwamini Mungu, lakini yale maisha tunayoishi yanakataa. Sijui kama unaelewa hapo. Tunaweza tukasema vile tunavyoamini, lakini vile tunavyosema inakataa na ile hali ya ndani inayojitokeza katika maisha ya mtu. Vile tunavyokiri inakataa kwamba yani haumwamini Mungu, pamoja na kwamba unasema juu ya Mungu, lakini haumwamini nani? Haumwamini Mungu. Ndio unaishi maisha fulani, una matendo ya aina fulani, lakini yanakataa na kile unachosema kuhusu imani ulionayo. Kwa sababu imani ulionayo juu ya Mungu inatakiwa imani hiyo iwe thabiti katika hali zote, katika mazingira yote. Imani juu ya Mungu haikati tamaa. Imani juu ya Mungu haivunjiki moyo. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio maana wenzetu hao niliowataja waliotutangulia walipita katika mazingira magumu, lakini walimwamini Mungu katika mazingira hayo na walimuona. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wangesema kwamba katika mazingira haya magumu Mungu hayupo, wasingemuona Mungu, Mungu asingewatetea. Lakini unaonaje ule mstari? Pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kuna aina ya maisha ambayo yatathibitisha nani unamwamini kwenye maisha yako.
Huwapa thawabu wale wanaomtafuta uso, huwapa neema wanaomtafuta. Mara nyingi sisi maisha yetu yamekuwa yako tofauti na kile tunachokisema, kile tunachokiri na namna tunavyoishi ni vitu viwili tofauti, ambavyo vinatupelekea kuwa kwenye maisha ya taabu, maisha ya shida, maisha ya namna fulani kama vile tunaishi kwenye laana. Unajua Mungu yuko hivi, katika kanuni ya Mungu, moyo wa mwanadamu unapoharibika iko hivi. Ukiona moyo wa mwanadamu umeharibika, halafu anakutana na mapigo ya Mungu, anakutana na mateso na taabu, na huku moyoni mwake uaminifu haupo, alishaharibika, ujue Mungu bado yuko. Jamani, unaelewa hicho kitu? Yaani moyo wako umeharibika, moyo wako umempoteza Mungu, umepoteza matumaini, moyo wako umekosea mbele za Mungu. Na katika kukosea huko, maisha unayoendelea nayo, unakutana na majaribu, unakutana na shida, unakutana na taabu, unakutana na mapigo ya aina mbalimbali. Ujue uhai wa Mungu wako bado upo, unakutafuta ili utengeneze, urejee kwa Mungu. Lakini kanuni inasema kama moyo wa mwanadamu ukiharibika, halafu anayoyafanya hakutani na pigo lolote, hakutani na changamoto yoyote, maisha yanaenda kama kawaida, kanuni inasema ujue Mungu amemtupa mtu huyu.